Mmiliki wa ulimwengu ni Allah, sio pesa. Waweza ukawa na pesa zote, lakini ukaikosa neema moja tu ya Allah, zile pesa zikawa hazina thamani. Bwana mmoja walikuwa wamepata kazi ya kuchimba kisima kwenye shamba fulani katika nchi za Kiarabu, majabali yale, piga lile sururu lile, cheche za moto zinatoka. Mmoja akasema, tabu yote wajua nini? Ingekuwa tuna mali tungepata tabu hii. Hii dunia kama huna hela tabu tu. Basi wako watatu katika kufanya kazi ile, waingia nauba kwa shifti ya piga huyo, akichoka ingia mwingine. Ilipofika zamu yake, akipiga limetoka jiwe la dhahabu, jiwe kubwa la dhahabu. Akasema, leo nimeitikika, leo ameniitika. Vijana wasema saa God kaitika eh? Yule bwana hakuaga wenzake, hakujua hata kubeba nguo, aliondoka bila kujulikana na wenzake, hakubeba hata maji. Nyumbani jua la nchi zile za majangwa, akafika mahali kiu inamuua, asema sasa mimi nitafika nayo mjini hii kweli kiu hii? Akapunguza safari, atafuta maji sasa. Akaona kwenye jabali kuna moshi, akasema pale kuna mtu. Kweli alipofika akamkuta bedui pale amekaa, piga vitu vyake, maji yake. Akamwambia naomba maji. Akamwambia una kichaa wewe, jangwani watu wanaombana maji. Sasa tafadhali nisaidie. Tena yule bwana achukua glasi ya maji amuonyesha, piga vizuri, alafu mwambie wewe una mchezo hapa, ni mahali pa kuomba maji, basi niuzie. Wewe hivyo ulivyo nikuuzie nini wewe mchafu wewe? Nina dhahabu hapa. Bedui asema nshawini hapa. Ngapi? Takupa. Akaenda naye mpaka robo ya dhahabu. Bedui amwambia uhai, maji ni uhai, wewe utakufa bila ya maji. Waniuzia kipande cha dhahabu nusu, bado mpaka akakubali yuafa. Na unajua kiu au chochote unachokihitaji ukikiona ndio tabu zake huzidi. Akabidi atoe dhahabu yote ampatie yule bwana, akampa kopo la maji, akapiga, akarudi kwenye sururu zake. Akasema ya Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la. Kumbe neema za Allah ni nyingi. Mimi nilikuwa nikiona ni hela, nimepata dhahabu, nimeuza kwa glasi moja ya maji. Shukuru Allah tabaraka wa taala kwa hali ulivyo, jua kwamba wewe una Allah na unahitaji kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa hali zako zote, kwa sababu neema za Allah kwako wewe ni nyingi sana.